Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu bado tuko katika safari ya dawa na alhamdulillah tulitoka pande za Western tumeingia tena upande za Kajiado County na bado tuko katika Kajiado County ambao ni sehemu kuna akhwali nyingi sana, na alhamdulillah kuna watu wanasilimu mashallah, na pia ni sehemu kunahitaji dawa sana, kwa sababu ni sehemu zimekaa miaka na miaka kabla ya kufanywa dawa. Juzi tulitoka sehemu ya Ngong, tumeteremka tumeingia Kiserian, saa hii tena tumeingia pande ya tumeingia pande ya nini yenyewe, tuangalie namna ilivyo. So dawa zinaendelea katika hii sehemu, sehemu ambayo tunakwama Waislamu na kwama sehemu ambayo kwanza ya usafiri inakuwa ni shida sana yani tunalemewa na isije tukasimamisha dawa kwa sababu ya kulemewa pande zingine. So Waislamu tunaomba, tunahitaji mchango bado muweze kutusukuma na tuweze kumaliza hii msururu wa dawa katika hii mwaka inshallah biidhnillah. Kwanza hii mwezi ya Disemba ni mwezi ambao kuna kufuru nyingi sana, na alhamdulillah tunawaelezea na baadhi wanafahamu na baadhi wanajiunga katika Uislamu. So ni jambo ambalo la kushirikiana, kila Muislamu ni dai. So wewe wakati unatunusuru, unatupa 5,000, unatupa 2,000 ya kusukuma gurudumu ya Uislamu kuendelea mbele, wallahi Mwenyezi Mungu anakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Akwali ni nyingi sana tumezipata katika hizi sehemu ambazo ziko chini zaidi sana kwa watu kujua Uislamu. Because mambo mengi watu wengi hawajafundishwa Uislamu. Tumejifungia miaka mingi sana katika misikiti na inafaa tunatoka nje kuwafikishia watu wa Uislamu. Pia walimu ambao tunatembea katika hii Salama Dawa, wallahi Waislamu huwa saa zingine tunapata challenge mingi sana, na tungeliomba wale Waislamu ambao wana uwezo, kuna wengine huwa wanafunga mwaka wao katika hii mwaka wa Ramadhani. Tukiingia mwezi wa Ramadhani ndio wanatoa zile zaka, wengine wanatoa mwezi wa Shabani, wengine zaka. Tunahitaji zaka kwa sababu pia hao walimu kukimbia katika kufanya dawa, tunatoka mtu ana family ana nini, so inakuwa saa zingine kuna uzito. Sometimes anapata nyumba imefungwa, landlord amefunga, hautamwambia nilikuwa kumtangaza Allah ati ndio hataweka kufuli, unapata amefunga kwa sababu hujalipa. Unaona, so kuna challenges zinatokea. Lao tungelipata Waislamu ambao Allah amewapa mahaba wakatupa zaka na zaka najua wale watu ambao wanafaa kupewa, sisi ni miongoni ambao watu ambao wanafaa kupewa hii zaka. Tukipewa zaka, tutajua kila mwalimu atajipanga, angalau tuwe na wepesi, kwa sababu leo unatoka katika dawa unaenda unapata nyumba imefungwa. Landlord hataki kujua, utamwambia nilikuwa kunusuru Allah dini ya Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe hata bado ndio hivyo. So inakuwa ni mtihani wa Islam. So nikiwaambia hivyo kuna mtihani nyingi, lakini ile ambayo iko mbele zaidi ni tunahitaji nusra kutoka kwenu. Mfuko ya dawa ambayo tulikuwa nayo imeisha kabisa, hatuna chochote. So kuanzia leo kuendelea itakuwa ni ngumu sana kama hatutapata msaada kutoka kwenu Waislamu, mkafanya nusra kwa ajili ya Allah tuweze kusukuma gurudumu kwenda kwa wepesi inshallah. Na wale Waislamu huwa wanasimama na sisi, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na wale ambao hawana basi watufanyie dua, basi tufanyieni dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na ametupatia taufiki ya kutembea. Wallahi Waislamu tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ahwal mmeelezwa na ni ahwal nyingi sana. Tukisema tutaizungumzia hiyo mambo yote tumeyapitia tangu mwezi wa 11 mpaka wa leo. Wallahi sehemu nyingi Uislamu iko chini sana. Sehemu nyingine hata ukifika hata kwa msikiti kukupokea inakuanga ni ngumu. Yaani mtu anakuambia simwachane na hao Wakristo bana, wako na dini yao na sisi tuko na dini yetu, mnasumbua Wakristo kwa nini? Na hii ndiyo kazi ya maambia, ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasimama masokoni anazungumza na wasiokuwa Waislamu.
Waislamu leo wanatuambia hata tablighi hata imetosha, wanakaa ndani ya msikiti, wanazungumza na watu wakuje msikitini. Hawa Wakristo mnawatakia nini? Wacha waende kanisa yao na sisi tuende msikitini. Sasa hiyo ndio mahali Uislamu imefika na mahali Waislamu wamefika. Yaani kuliko kusimama barabarani kutangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ametosheka na sala yake tano, anakuambia mnasumbua Wakristo. Wakati hawa Wakristo ukiwaeleza Uislamu wanalia, wanatoa machozi, ndugu zanguni, wanalia. Mtu anakuambia ndugu zanguni, mmechelewa wapi? Wazazi wangu wamekufa katika ukafiri, watoto wangu wamekufa katika ukafiri. Sasa nyinyi Waislamu mmechelewa wapi? Lakini wakati Mkristo anakuambia namna hiyo, Muislamu anakuambia wachana na Mkristo, usisumbue Mkristo. Sasa tunashangaa sana na Waislamu wa leo, na Waislamu leo tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kazi ni kazi yangu na ni kazi yenu, ni kazi yetu sisi sote Waislamu. Tusiwache jukumu yetu Waislamu tukawachia watu wengine ambao watu hawa hawatoki nje. Sisi ndio tunatoka nje na tunatangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu tunataka support yenu. Dawa itasimama kuanzia leo. Hiyo gari haina mafuta, walimu wenyewe hali yao Allah ndio anajua. Kwa hivyo dawa isisimame, tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlikuwa mnatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo mtoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie wale wametoa mali yao, na sisi ambaye tunatoa nafsi zetu na wakati yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus al-A'la, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie wale hawana na wana nia ya kutoa, na wale hawana nia pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie riziki ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awapatie waja wake, na tuwanusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunusuru Uislamu wa Islam, na tunusuru walimu wetu ambao wanafanya hii kazi ya da'wa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Mustafa Abdul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kujisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni kwamba kama hivyo ndugu zangu wamezungumza hapa, Waislamu tunakabiliwa na upinzani mkubwa sana, na ukumbuke kwamba kama vile ndugu zangu wamesema hapa, kazi hii kama hatutafanya kazi hii hakuna Uislamu. Huu ndio ukweli ulivyo, kwa sababu kazi hii ndio kazi ya mitume. Kazi hii kama itasimamishwa au kama itakosa kufanywa kazi hii, ina maana kusema kwamba hatutaki tena Waislamu wengine. Hivi ni kusema kwamba ya kwamba wale Waislamu walioko sasa hivi wanatosha. Sasa kwa hivyo kusambaa tena au kuenea kwa Uislamu, tutakuwa tena kazi hiyo tumefuta habari zake. Na kazi hii ndio kazi ambayo mitume, sio Mtume Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam, ni mitume wote, kuanzia mitume wote waliweza kuifanya kazi hii ya kuwaita watu katika Uislamu. Si ya kwamba ni kulingania Uislamu kwa sababu kusema kwamba tablighi wanakuja na masufuria yao na majiko yao na vyakula vyao, ya kwamba wao wanazungumza na Waislamu, wanatoka hapo wanaenda kuzungumza wakati Waislamu na Waislamu. Kazi hii by the way Mtume hakuweza kuifanya sana. Kazi ambayo aliweza kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa takriban miaka 23 ni kazi ya kuwaita watu katika Uislamu. Hebu angalia kwa mfano maswahaba wao karibu wote isipokuwa maswahaba wachache tu akina Ali bin Abi Talib na maswahaba wengine waliozaliwa katika Uislamu. Maswahaba wengine ni wakuweza kulinganiwa, hawakuwa ni Waislamu, wengine walikuwa ni mushirikina kama akina Omar, sahaba Omar bin Khattab alikuwa anasema kwamba alikuwa na Mungu wake ambaye ni Mungu wa tende. Kwa hivyo kama Omar bin Khattab angelinganiwa, dini haingefika hapa ilipofika sasa hivi. Angalia Abubakar Siddiq, maswahaba wakubwa walilinganiwa wakaweza kuingia katika dini. What if kama vile ndugu zangu wamesema ya kwamba hapa upinzani ambao tumekutana nao na tunazidi kukutana nao ya kwamba mashaikh wengine wanasema simwache hii kazi. Kama mtume angekuwa na mentality aina hii, wallahi hawa masababu hawangeweza kusilimu na Uislamu haungefika hapa uliweza kufika. Na mtume aliweza kupata nguvu kwa sababu aliweza kuungwa mkono na hao wanafunzi, hao maswahaba, kwa sababu nao walikuwa na nguvu katika makabila yao, katika koo zao na katika sehemu zao walikuwa wametoka.
Kama hatutaweza kufanya kazi hii Waislamu, Uislamu unaelekea kufa, na ni lazima tuifanye kazi hii kwa nguvu zozote. Sasa haijalishi ya kwamba labda tunaenda labda tunakutana na kamati za misikitini, wengi wao ni jahil murakab, ni watu ambao hawajui dini, wako kimaslahi pale, hawajui mambo ya kusoma dini, hawajui mambo ya nini. Unaona bana. Kwa hivyo wao hawako kidini. Kwa hivyo ndio mara nyingi unakuta kwamba wanadidimisha shughuli hizi za dawa. Kama tutafanya au tutafuata vile labda wanavyotaka Waislamu, kazi hii itakwama, na hatutaki kusimamisha kazi hii, hatutaki kukwamisha kazi hii, na tunataka baada hata ya hapa baada ya kumaliza Kajiado County, ikiingia Januari tuingie tena sehemu zingine, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi. Lakini tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji nguvu zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani wakati aliposema ya kwamba kama hamtampigania Mwenyezi Mungu, anasema katika aya ya kwamba kama hamtampigania Mwenyezi Mungu, hivi karibuni Mwenyezi Mungu atawaleta watu ambao watampenda naye atawapenda, nao hawatakuwa wanaogopa lawama kwa wenye kuwalaumu. Kwa hivyo wale ambao wanatoka katika dini zingine wanaingia katika Uislamu, ni pale Mwenyezi Mungu anasema kwamba watakuwa wanaingia katika Uislamu makundi makundi. Watakuwa wanatoka wapi kama sio wakulinganiwa, ndugu zangu katika imani? Kama hatutazunguka, hususan kama mwaka huu na kufuru nyingi, mwezi huu na kufuru nyingi, vile tunaelekea mwisho wa mwaka huu, ni lazima kwanza walinganiwe kwa nguvu zote bila kusimama. Kama hawatalinganiwa ndugu zetu katika imani, wataingiaje katika dini makundi makundi kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani? Kwa hivyo Waislamu, tunaomba msaada wenu, tunaomba tukiwa kwa unyenyekevu mkubwa, tukiwa chini ya miguu yenu, ya kwamba jamani, hebu tuangalie angalieni jambo hili, kwa sababu shughuli hizi ni shughuli za muhimu na ni shughuli zenye malipo makubwa na ni shughuli ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine waliokuja katika dunia hii 124,000 waliweza kufanya kazi hii tukufu. Hapo kazi hii ndio imesimamia kazi zingine za uimamu, za kazi za tablighi. Hii ndiyo kazi mama, na hatuogopi kusema hivyo kwa sababu hivi ndivyo ilivyo. Maswahaba wote na watu wote walikuwa wanaingia, walikuwa wanatoka katika dini zingine wanaingia katika Uislamu. Kwa hivyo walikuwa wanalinganiwa kutoka katika hizo dini za upotovu, wanalinganiwa. Sio kwamba ni kuja kukaa msikitini kwa sababu mmekuja na sufuria, sijui na vijiko, sijui na nini, ni kutoka nje kwenda kuwakuta wale watu, pamoja na kwamba mtakutana na madhila mengi, mtakutana na majanga mengi, mtakutana na mitihani mingi, lakini ni lazima tuwe na msimamo na tuelekee katika sehemu ambayo inaelekea, na Mwenyezi Mungu atatulipa sote inshallah. Tuweze kufanya juhudi hizi na Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia zaidi Waislamu. Kwa hivyo inshallah Waislamu, nisiweze kuendelea sana. Waislamu tufanye juhudi hizo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile umesikia ndugu zangu wameongea, hali ya dawa katika nchi hii yetu ya Kenya ni ngumu sana. Watu wengi hawajui, lakini kama watu wangejua hali ya dawa Kenya vile iko ngumu, nafikiri watembee nchi zingine waone. Sisi tumetembea nchi za East Africa zote huku tumetembea, tunajua nchi hizi zingine hazina shida upande ya dawa, wana wako na cooperative sana na wana cooperate sana na wahadhiri wale ambao wanafanya kazi ya dawa, lakini hapa kwetu Kenya iko dhiki kubwa sana upande ya dawa, kwa sababu unakuta ni nchi ambayo watu wako busy na mambo yani za kibinafsi nyingi, na hiyo ni vizuri kwa sababu wanatafuta riziki, wanatafutia watoto, lakini unakuta masala inafika mambo ya dawa naona inaenda ikididimia, na tusipoangalia itakuja sehemu nyingine utakuta hata dawa imekufa kabisa, kwa sababu kama pahali tumeenda tumejionea maajabu. Ndio nikasema hatuwezi ongea tuseme tuliona nini, lakini yale tuliona, wallahi Allah ndio anajua yale tumewaona, sababu unaenda pahali unakuta mtu kabisa unatoa aya fulani unasema okay, ulevi Mwenyezi Mungu amekataza ulevi. Mtu anakwambia hapana, hata tulikuwa na Muhammad hapa juzi. Sasa hii ni imefika hapo kiwango hicho, watu wanaenda baadaye wengine wanaingia na wengine wanaenda wakitoka. So na ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kama sisi katika group, ukiangalia hapo, angalie Salim, mimi na Sheikh Suleiman, ni watu ambao tumeingia katika dini na tuliingia dini kwa sababu ya kupenda hii dini, na tuliingia, hata mimi sikuwa najua one day nitakuja kusimama mbele ya watu na kuweza kuambia kwa Allah ndio Mungu wa kweli, Qur'an ndio kitabu cha haki, ndio kitabu cha kweli, na dini ya Uislamu ndio inapeleka mtu moja kwa moja mpaka jana. Sasa hatukuwa tunajua, lakini angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ametutoa katika ujahilia akatuletea huku. Sasa saa hii tunalingania wale ambao tuliacha na tutaki na tunataka waingie katika dini, na inataka juhudi kubwa sana, na sisi hujitolea. Saa zingine hata mtu kama kuna kitu yake, saa zingine huwa anatoa, tunaenda na tunaenda shughuli zetu na tunafanya. So vile maneno Sheikh Salim amesema maneno mazito sana. Wallahi kuna watu wako na zaka. Zaka ni kitu kikubwa sana, na ndio Mwenyezi Mungu aliweka hiyo zaka. Alisema zaka itolewe kwa sababu alijua Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa wajuzi. Alijua hiyo zaka inaweza fanya mambo mengi sana, inaweza kutoa watu katika ile hali wako wanajipata katika hali nyingine. Na mimi na garantia ya kwamba kujitokeza Waislamu wawili watatu wale wana uwezo mkubwa watoe zaka zao, wallahi dawa inasimama vizuri sana, kwa sababu saa hiyo mtaweza kufanya mambo yenu, mtaweza kutengeneza hata ile vitu mnatumia, kama ni equipment mnakuwa na equipment strong, kama ni gari mnakuwa na gari mzuri ambayo ni gari kama Land Cruiser, gari ambayo inaweza ingia kila pahali. So mimi najua hiyo ni kitu inaweza fanyika na watu wa Allah kuna watu yake, na ndio unasikia Sheikh Suleimani amesema ati kama nyinyi hamuta hii dini, hamutaipigania hii dini ya Allah, Allah mwenyewe ako na uwezo, ataleta watu wengine na atawapenda na hawatamuogopa mtu yoyote, na wataendesha hiyo dini ya Mwenyezi Mungu kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, nyinyi ni mandugu zetu, tuko na nyinyi kila siku na mnatusikiza kila siku na tunashirikiana vizuri. Kwanza nafurahi sana kwa sababu kila saa tunashirikiana na nyinyi mambo mengi, hata sio hii peke yake, tunashirikiana mambo mengi na hamjawahi kutuangusha hata siku moja. Saa hii mfuko ndio hiyo, mfuko hakuna saa hii. Sasa hata tulikuwa tunafikiria tusimame, lakini tukaona wacha tuwaambie tu Waislamu, tulikuwa tunasema tusimame tu mpaka next year, tujipange next year, lakini wallahi hii mwezi wale ambao wanaishi ile nchi mnaishi hata huko nje mnajionea ile kufuru inakuwaga ya kwamba ati Allah amepata mtoto. Yani Allah ambaye tunajua lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, anasemekana ati ako na mtoto. Ikifika bado ni siku chache tu unasikia huku nini tena, tarehe 1 anaenda kuabudiwa tena Mungu mwingine Janus, ambaye alikuwa anaitwa Janus. Janus ni mungu wa Kiroma, mungu ambaye alikuwa wa Roma, ndio walikuwa wanamwabudu huo Mungu na alikuwa anasherehekewa tarehe 1 kila mwaka. Sasa ndio nenda, ndio hii mambo hizi zile kufuru ndio tunajaribu kumaliza hizi kufuru na tutajaribu kama tuwezavyo. Kwa hivyo Waislamu, kuweni supporter wetu na mtusupport. Wallahi tunataka tuendeshe hii dawa na sisi tuko tayari kufanya mpaka uhai wetu, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atoa katika roho zetu katika hii dunia. Kwa hayo machache, tunaomba mshirikiane na sisi, turushieni kitu, wewe rusha hii, wewe kile unaweza rusha, wewe kile unaweza rusha, hata kama ni zakao unataka kurusha, wewe rusha. Tutaendelea na dawa, dawa itaendelea na itasimama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yenyu kama Wakristo wa Islam nasikianga kuna Muhammad, sijui mambo mingi sana, najua tu alhamdulillah.
Yaani sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, ndio maana yake alhamdulillahi rabbil alamin.
Yeah. Mm,
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Muhammad sio Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia Yesu ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa ni imamu kiongozi msikitini, na Musa pia alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu Muislamu ndugu yetu, manabii wote ni Waislamu ndugu yetu.
mm, mm, mm.
So Muhammad ni huyu 48:29 Qur'an, muonyeshe ajue Muhammad. Unajua kuna wengine wanadhani tunasema Muhammad ni Mungu. Hebu muonyeshe Qur'ani, labda hujaiona Qur'ani maisha yako. Hii ndio Qur'ani, iko na lugha ya Kiarabu, iko na lugha ya Kiswahili, ni tafsiri.
Hebu gusa kidogo, kwa sababu wengine wanaambiwa kwamba
Oh, nikiguza
Ukigusa hakuna uwezi kufa, ndio Qur'ani hiyo.
hiyo ndio Qurani
Qur'ani tukufu ya Kiswahili.
tafsiri ya maana yake kwa lugha ya Kiswahili.
Hii ni Kiswahili.
Okay, Mungu wenu ni nani?
Mungu wetu nitakuonyesha. Hebu sikiza Muhammad alafu ujue Mungu wetu.
Eh,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mm,
Muhammad ni mtume wa Mungu.
mhm, mhm.
Muhammad si Mungu. Sasa Mungu wetu ndio huyu 17:110 Qur'ani. Muonyeshe tu aone dadetu. Akisilimu tunamuita Aisha.
Nzuri sana mashallah.
Sikiza inasemaje.
Au Maryam
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa jina la Allah. Ndio unasikianga Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Oh, Allahu Akbar. Mhm,
So Na Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Hao wote ni manabii wa Mungu, sio waungu.
Mm.
Na tunaomba Mungu direct. Sisi ndio peke yake duniani tunaomba Mungu direct. Wakristo most of time wanasema wanapitia kwa Yesu ndio wafike kwa Mungu.
Mhm.
Sisi tunajipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye alituumba akatuweka duniani.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo story yenyu ya kuumbwa ilikuwa aje? Sababu yetu ilikuwa aliumba for 7 days, siku 7 alituumba, alipumzika kwa siku ya 7. Sisi kama Kristo tunaamini hivyo. Na yes, tunaomba through Jesus Christ, lakini si kila muda tunasema lakini kama lazima, juu sababu tunamalizia na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Umeona?
Lakini je, huyu Mungu ambaye ni hala kwenyu sio Mungu ambaye ni Mungu Almighty God kwetu?
29 Sura Ankabut 46 muonyeshe Mungu ni mmoja peke yake, hakuna Mungu wawili. Alafu huyu Mungu wetu alipoumba mbingu na ardhi na vilivyomo hakuchoka, maanake hakupumzika. Lakini sikiza, Mungu wetu ni mmoja. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yale mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Asante. Asante.
Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mwenyezi na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Hakuna Mungu wawili.
Yes.
Mungu aliyeumba Wakristo, Mungu aliyeumba Wahindi, Mungu aliyeumba Waislamu ni Mungu mmoja peke yake. Hakuna Mungu wawili.
Yes.
Mungu ni mmoja peke yake. Yeah. Hakuna Mungu wawili.
Na hiyo sasa si ndio maana tunafaa kupendana sisi wote dunia nzima bila kupinga mwingine kupenda mwingine, sivyo?
Na ndio tunakupenda. Wala sisi hatuwachukii, ndio tunawapenda Wakristo.
Ndio.
Qur'ani 5:82. Qur'ani inasema Wakristo ni maadui wetu ama ni marafiki? Sasa Qur'ani inasemaje kuhusu Wakristo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ala, Qur'ani inasema Wakristo ni marafiki wa karibu na Waislamu.
Mm.
So ukisikia mtu anasema mimi ni Mkristo, unajua huyu ako karibu kwa urafiki na Waislamu.
Oh.
That's why tunatoka kwa msikiti tunatembelea Wakristo ili tujue nao wanaamini nini. Tunaona kuna kitu wanaenda kusherekea, hatujui, hawatuelezi. Unaona, tunataka tuende tukijua pole pole.
Oh.
That's why tumetoka. So nyinyi ni marafiki yetu, na ndio unaona tunawaita muje muwe Waislamu.
Na hii siku mnasherehekea ya inaitwa Ramadan. Ramadan ni nini?
Ramadhani ni nini? Ramadhani ni mwezi. Ni mwezi katika miezi ya Kiislamu. Tunatoka mwezi wa Shaban tunaingia mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani tunafunga kitu inaitwa saumu. Saumu ni kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hatufungi kama Shakahola, hapana, ati mpaka watu wakufe.
Haya.
Pili, mama mjamzito kama mimba yake itaathirika haruhusiwi kufunga, anakula. Mtu mgonjwa anakula. Watoto wadogo ambao hawajabaleghe bado wanakula. Sasa mtu anayefunga, wazee pia wale wamezeeka ile kupindukia bado wanaendelea na kula. Lakini mtu ambaye ana afya zake anaruhusiwa kufunga. Anafunga saumu siku 30.
Okay.
Lakini iko kwa Qur'ani, Qur'ani 2.
Na hii kufunga muliamua aje ama ilikuwa ilifanyika katika Quran mahali ndio mkafuata kama vile tunafuata Yesu azaliwa 25th tunafuata hiyo.
Asante.
Yenyu ilitendeka ndio mkaanza kufuata ama ilipangwa aje?
Ndio hiyo Qur'ani 2:183, muonyeshe.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
Asante. Kwanza ni kitu tumelazimishwa na Mwenyezi Mungu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Tunafunga saumu. Teremka.
ili mpate kumcha Mungu.
Asante.
Siku chache tu kufunga huko.
Ni siku chache, manake ni 30 days ama 29 days.
Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari atafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine.
Asante. 85.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Iko katika Qur'an. Tunafunga katika mwezi wa Ramadhani, tunafunga saumu mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu.
Nani aliandika Quran?
Nani aliandika 80:11? Muonyeshe. Yaani una maswali mazuri mno. 80:11 Qur'an.
Ukiwa Muislamu utapendeza wewe.
Tena zaidi.
Sikiza habari nasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Yaani Qur'ani ni nasaha, mawaidha,
yaani mawaidha. Basi kila apendaye tawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Zilizo Qur'ani imeandikwa na malaika, ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Walipoandika wakaleta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mtume akawa anawasomea wale disciples na kuwaamrisha waandike hii na hii na hii.
Mm.
Yeah. Kwa sababu kwanza waandishi original ni malaika, wakalete kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mhm. Okay. Sasa hii nayo iko hii swali iko sielewi kidogo. Kuna wakati tunasikianga Al-Shabaab ni Waislamu.
Uliza yote.
Uliza yote.
Acha niulize, yes, si ndio?
Yes, yote.
Na Al-Shabaab sijui ni kikundi ya aina gani, kama mnaielewa na kama ni ukweli ni Waislamu ama sio Waislamu.
Asante sana.
Mhm.
Shabab ni neno la Kiarabu, inamaanisha vijana.
Mm.
Ni sawa useme youth.
Mm. Okay.
Unaona? Ndio unasikia wanajiita Al-Shabab, maana yake vijana, kundi ya vijana.
Mm. Mhm.
So ni vijana lakini wamejiunga, wanafanya maovu. Na nipata vizuri eh?
Mhm. Yes.
Ni sawasawa hata hapa Kenya tulikuwa na kikundi ilikuwa inajiita Mungiki. Mungiki katika Kikuyu sio vibaya, Mungiki maana yake ni grupu ya watu.
Mhm. Mm.
Unaona? Lakini walikuwa wanafanya mabaya. So wale nao wanafanya mabaya na imekatazwa kwa sababu kwanza wanaua watu.
Mm. Kwa hivyo hawana support katika Uislamu, hawana support katika kanisa.
Hukumu yao wanafaa kwanza, ukiua katika Uislamu inafaa uwawe.
Mm.
Yani ukiua, sikiza Qur'an nasemaje 17:32 muonyeshe. Qur'an nasemaje mambo ya kuua?
Hawa wanaongea ukweli.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hawa wanaongea.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Qur'an imekataza usiue. So ukiona mtu anayeua ujue anaenda kinyume na Qur'an. Lakini Qur'an inapeana ruksa ya mtu kuuawa. Atauawa vipi? Malizia.
isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa.
Mtu akapelekwa kwa jaji. Kama hapa Kenya kulikuwa na kinyonga, lakini mtu lazima apelekwe kwa jaji, jaji ahukumu. Siku hizi kuna life sentence, yani unafungwa maisha. Unaona? So Qur'an imekataza kuua, isipokuwa mtu apelekwe kwa jaji, jaji ahukumu.
Mm.
Sio wewe unaenda ukiuaua watu. Ukiua mtu unaenda motoni. Uislamu imekataza ukiua mtu unaenda motoni, na ukiacha mtu kuwa hai, wewe umeacha watu wote kuwa hai. Ya, Uislamu ni dini ambayo very perfect, lakini watu wanaweza kufanya kasoro ndio wanaharibu.
Mm. Yes, na ndio maana saa ingine unapata kuna watu like kama Wakristu kidogo wanaogopa Waislamu kidogo, unasikia stories na place kama Nigeria unasikia wasiokuwa Waislamu wameuliwa wengi, na hiyo ni nini nayo ama hiyo ni
Hiyo kwanza ni fabrication na fitna wanaweka, kwa sababu Boko Haram ambayo iko Nigeria, watu ambao imeadhiri zaidi ni Waislamu. Shule ambayo ilichukuliwa watoto 2200 walikuwa ni shule ya Kiislamu, wakachukua wasichana wa Kiislamu mpaka leo hawajaonekana. Hizi vikundi ukiangalia mahali zinabeziwa zinaathiri Waislamu kuliko hata watu wengine. Enda Syria, Syria ni Waislamu wengi. Hizo vikundi ISIS wanaathiri Waislamu zaidi na kuwaletea tafesh. Angalia kama Al-Shabaab inasababisha kama nchi ya Somali watu wanahama wanakuja nchi nyingine jirani kutafuta hifadhi. So wanaopata shida zaidi ni Waislamu. So haiwezekani ile kikundi ati ni Waislamu wametengeneza, ni watu ambao wana benefit nyuma ya ile kikundi ambao wanafuruga amani ya Waislamu.
Okay. Haya.
Wewe mzee, mimi nimeenda
Swali lingine.
Sawa sawa sawa.
wala, lakini mzae nyinyi mnaongea ukweli.
Aya, sawa, kesho inshallah. Aya.
Sawa sawa. Oh, Kiswahili ni tamu.
Swali lingine kwenyu kwa Waislamu, je, mnakubali wamama kuhubiri, wamama Waislamu kuhubiri?
Asante sana, swali nzuri sana. Katika Uislamu wa mama wa Kiislamu wanakubaliwa kuhubiri. Ya, wanakubaliwa kuhubiri. Lakini kwa condition.
Wanakuwa imamu? Imamu ni nani?
Hawakuwa imamu. Imamu ni kiongozi pale msikitini. Wewe umeniuliza kuhubiri. Wanawake wa Kiislamu wanahubiri, lakini kwa condition. Wanahubiri kwa wanawake wenzao. Sawa eh? Wanaume wakiingia, mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuhubiri. Mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa wanawake. Unanipata? So wanahubiri wakati ni wanawake peke yao. Wako kwa hall, ni wanawake wako, wanaambiana mambo ya dini. Lakini akiingia tu mwanaume, wanawake wote wanakuwa chini, mwanamke ndiye anakuwa kiongozi wa wanawake. Mwanaume ndiye anakuwa ndio kiongozi wa wanawake. Qur'ani 3, Qur'ani 4:34 tumuonyeshe. Na hata kwa kanisa wanawake wamekatazwa kuhubiri, ila Wakristo hawataki kuifuata Biblia.
Na
Nitakuja hapo, acha umalize hii uone.
Leo dukuduku zote utoe leo, ili ukisilimu uwe safi kabisa.
Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Yaani wanaume ndio walinzi wa wanawake. Hata katika daura ya Kiislamu, mwanamke Muislamu haruhusiwi kuwa kiongozi katika ile nchi, kwa sababu kiongozi ni mtu anabeba majukumu mengi mno na ataenda kuulizwa na Mungu. Ndio wanaambiwa wanaume wawe ndio viongozi wa wanawake. That's why hata wewe ule amekuoa, yeye ndiye analeta mahali, sio wewe unapeleka mahali kwao, kwa sababu yeye ndiye amekuoa. So wanaume ndio wanakuwa walinzi wa wanawake. Hata Biblia imekataza wanawake kuhubiri kanisani. Mimi naonanga mkihubiri kanisa ama muhubiri.
Tunahubiri kidogo.
Biblia imekataza hata hiyo kidogo. 14:34 wa Makorinto wa kwanza. Nilikuwa nimeibeba Biblia leo. Biblia pia imekataza wanawake.
Umebeba Biblia.
Hii ni Biblia 14 wa Korinto wa kwanza 34, msomee aone.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruksa kunena, bali watii kama vile nenavyo Taurati nayo.
Asanti. Asanti. Asanti.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe manyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Kwa nini ni aibu?
Ni kwa sababu anauliza ni kwa nini ni aibu kwa wanawake kunena katika kanisa. Wa Timotheo wa kwanza 2:12. Sio mimi nimesema, Biblia imesema wanawake hata akitaka kujiuliza neno aulize bwanake nyumbani, asiende kuuliza mchungaji. Hapana. Kwa nini ni aibu wanawake kunini? 2:12 kitabu cha Timotheo.
Inasema mwalimu wangu, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha
Mungu anasema simpatii mwanamke ruksa ya kufundisha, teremka,
wala kumtawala mwanamme,
wala mwanamke asitawale mwanaume. Malizia.
bali awe katika utulivu.
Basi ni kwa sababu mwanamke ameambiwa awe katika utulivu, so inakuwa ni aibu kwake kwenda kunena katika kanisa wakati yeye anafaa kuwa mtulivu, asikize. Na akiwa na swali aulize bwanake nyumbani, sio kwenda kuuliza mchungaji pale kwa ile chemba ya mchungaji. Hapana, unaweza uliza mchungaji swali kabidi sasa yeye akusaidie katika hiyo swali. Kwa mfano, unaenda kuambia mchungaji mmekaa miezi 4 bila bwanako mlikosana, mnakaa miezi 4 bila kuonana. Sasa mchungaji atajua kuna tatizo na hii tatizo anaweza timiza, na ndio unaona mambo yanaharibika mengine, si unaelewa? Kwa sababu hata yeye ni mwanaume.
Haya.
Unaona?
Tofauti kubwa kati ya Wakristo na Waislamu ni nini?
Tofauti kubwa ya Waislamu na Wakristo ni kwamba Wakristo hawapendi kufuata Biblia wala kitabu chochote.
Watufuati vile imeandikwa.
Mungu anasema yeye amfuate.
Kwani wapi?
Kwa nini? 11 hiyo Wakorinto 5. Sikiza, tumwanzie hapo polepole, dada yetu tumuonyeshe. Hiyo ndio tofauti, hata elewa. 11:5. Wakristo hawataki kufuata Biblia. Sikiza inasemaje 11:5 Wakorinto wa kwanza?
Inasema bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke anaposali au anapozungumza na watu, anatembea barabarani,
au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ala, Biblia inasema mwanamke yeyote anapotoka kwa nyumba, anapotembea lazima afunike nini?
Kichwa.
Sasa Wakristo ni Biblia, anauliza kama Biblia.
Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia. Sasa Wakristo wanaimbishwa wimbo sana, hawasomeshwi Biblia. Na alafu mnawekewa ile kipengele ya kutoa sana. Saa yote toa sadaka, toa sadaka hii, toa sadaka hii hivyo. Lakini kufunzwa hii Biblia hamfunzwi.
So nyinyi mungefuata Biblia mungekuwa watu wazuri. Pili, tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu na Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu, lakini Wakristo hawataki kufuata Yesu, wanataka kumpinga Yesu. Na unge nini tuonane kesho ingekuwa Musaijua katika Biblia alikuwa Muislamu.
Yesu Hapana.
Hujaijua. 4:14 Luka tumuonyeshe dada yetu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Na kama utakuwa na Biblia yako hata kwa simu unafungua. Usiseme tunaongea mambo yetu.
Unaikagua, unafuatiliza.
4:14 Luka inasema
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ngoja naona anapiga.
Yesu rudia usikie.
Yesu alikuwa Muislamu wapi sasa?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So desturi ya Yesu alikuwa akiabudu katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Synagogue. Synagogue.
Sinagogi unaijua?
Mimi nafikiri kama kanisa ya hiyo muda.
Asante, wacha tuulize Biblia. Waandishi wa Biblia walituambia, wanasema sinagogi nini?
Synagogue, msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe sinagogi Biblia inatueleza. Mwangalia, kagua vizuri, kagua ujue Biblia hata imeandikwa wapi, wameweka mpaka contact zao kila mahali walipoandika na nini, kila kitu iko. Hii ni United Bible Society ndio waandishi na contact zao ziko hapo, kila kitu wameweka. Kitaka kuwa nini utajua. Wameweka katika maneno magumu, wanakuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Yesu alikuwa akienda msikitini, kawaida yake kwenda msikitini kuabudu Mungu, atakuwa dini gani?
Kwa hivyo Yesu kwenyu Yesu ni nani?
Yesu kwetu ni nabii wa Mungu na ni Muislamu ndugu yetu.
Kwa hivyo mnamtambua.
Hajawahi kuwa Mkristo.
Tunamtambua Yesu ametajwa mara 25, hajai kuwa Mkristo.
Hajawahi kuwa
Yesu ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani. Muhammad aliyepewa Qur'ani ametajwa mara 5. Yesu tunamtambua ni nabii na ni ndugu yetu Muislamu.
Mama yake 23.
Na ndio unaona mkimchora Yesu mnamchora akiwa na kanzu. Na Mariamu mkichora mnachora akiwa na buibui. Mnajua hawa watu walikuwa ni Waislamu. Na msikiti aliyekuwa ameenda iko mpaka leo, inaitwa Masjid Al-Aqsa, iko Jerusalem mpaka leo inajulikana. Hapa ndio Yesu alikuwa akienda, iko. Ni nyinyi ambao hampendi kuifanya research sana.
Kwa hivyo leo wewe unaweza ambia Mkristu aconvert akuwe Muislamu.
Namwambia Mkristo arudi katika Uislamu, ndio dini asili ya Wakristo, ni kutoka walitoka.
Walitoka.
Kwa sababu leo utampata Mkristo anazika watu na sanduku, tai na suti. Biblia inasema uzike mtu na kitambaa inaitwa sanda na uzike siku hiyo hiyo. Angalia mtu kama jaji ambaye ameondoka, anaitwa Ibrahim, na ni jaji mkubwa. Aingewekwa hata sherehe watu wakule wafanye nini, hakuna mambo kama hiyo. Alipokufa amefungwa na kitambaa inaitwa sanda, tukapeleka yeye makaburini. Lakini Mkristo akifa mnaweka mali nyingi na gharama nyingi, lakini Biblia inasemaje mtu akifa? 5:5 Matendo ya Mitume. So Wakristo, tofauti ya Wakristo na Waislamu ni kwamba Wakristo hawafuati vitabu. Lao mungefuata vitabu mungekuwa Waislamu wazuri. 5:5 Matendo ya Mitume, sikiza kuzika.
5:5 kwenye kuandika. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Asante.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Mtu akifa alikuwa hapelekwi mochari, anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anazikwa. Hizo nguo zinapewa maskini wanavaa. Yeah. Sio kuzika mtu na suti. Sasa unazika mtu na suti ya kazi gani? Suti mletee wakati ako hai.
Hata kama ni mzazi wako mletee akiwa hai akubariki.
Na mzazi wako hawezi kukubariki wakati amekufa. Mzazi wako atakubariki wakati ako hai. Alafu kuna mahali watu wana confuse. Mchungaji hana baraka. Baraka iko na wazazi wako, iko na baba na mama. Baraka iko na mchungaji. Unajua watu wana confuse, wanaona kama mchungaji ako juu ya wazazi. Wazazi ndio wako juu, kwa sababu sheria ya pili katika Biblia, amri 10, amri ya kwanza ni umheshimu Mungu, ya pili inasema waheshimu baba na mama.
Baba na mama, yes.
Katika sheria 10 kuna mahali mchungaji ametajwa? Na nyinyi mnamweka mchungaji mbele ya wazazi, ni makosa. Na ndio unaona mnapata shida. Kwanza mungewaweka wazazi mbele.
Yeah.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza, alafu wazazi. Hii mambo ingine ni ya watu huku huku hawana baraka. Wacha nikuambie ukweli mapema, kwa sababu naambiwa atilete fungu ya 10 nitakubariki. Hakuna baraka, iko na wazazi.
Haya, sasa pale kwa kuoa bibi wengi, mnielezee hapo kwa nini, na je, hao bibi tena mtawapenda the same ama mnapenda tofauti, na inakubalika hivyo, na Kurani yenyu inasema aje kuhusu hiyo jambo? Kwa sababu sisi kama Wakristo ni utamwacha baba na mama utajiunga na bwana yako, au utamwacha baba na mama na ujiunge na mabibi zako.
Asante sana, swali nzuri sana.
Sasa
Dadangu, kitu ya kwanza katika swala la kuoa wake wengi ni swala ambalo linawapiga watu wengi chenga, mpaka labda Waislamu wengine inawapiga chenga. Kuoa wake wengi sio lazima katika Uislamu, si lazima yoyote.
Oh.
Kuoa wake wengi inakuja mahali ambapo inakuwa bwanako badala aende nje akuletee ugonjwa, kwa sababu wazee wengi ama wanaume wengi anakuambia amekuoa wewe, na kumbe siku atakayofariki wanakuja wanawake wengine wawili wako na watoto exactly wanafanana na bwanako. Hata ukiangalia hao watoto unasema hapa hakuna haja ya DNA, hii ni sura ya bwanangu kabisa. Badala ya hizo aibu zote, mzee aoe anaenda nje, afadhali aoe mke wa pili akwambie niko na mke mwingine, ujue mko wawili, kuliko aweke mpango ya kando. Siku hizi wanaita mpango ya kando. Qur'ani inasemaje kuhusu wake wengi? 4:3 Qur'ani. Muonyeshe sio lazima kuoa wake wengi. Sikiza inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Unaanza na wawili kama una uwezo au watatu, Teremka.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Qur'ani inakuambia kama unaona huna uwezo wa kulisha wake wawili na huna uwezo wa kuwafanyia ile haki yao ya wanawake, we baki na mke mmoja. Lakini usioe mke mmoja alafu uko na mpango wa kando tatu huko nje, utaletea mke wako ukimwi na maradhi ingine ambayo ni STI utaletea mke wako. Sasa afadhali ujulikane uko na wawili kuliko unajificha wakati umeweka wengine huko nje. Lakini inasema kama uko wewe utakuwa hauna uwezo, baki na mmoja. Yeah. So hakuna ulazima lazima ati uoe wake wawili. Wewe kulisha wake wawili
Na hiyo neno ya wao bibi wawili, watatu, wanne ilitoka kwa Mungu.
Ya, imetoka kwa Mungu kwa sababu hata Biblia inakubali.
Kwa hivyo Mkristo anapooa wawili, watatu akosi.
Mkristo sijui ataoa na sheria Ngoja kidogo.
Atakosa.
Mkristo hana sheria hiyo ya kuoa kwa sababu Wakristo nimekuambia hawapendi kufuata vitabu. Biblia inasemaje kuhusu wake zaidi ya moja? 22:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Muonyeshe.
21:15.
21:15 Kumbukumbu ya Taurati. Lakini si lazima dadangu uelewe. Lakini badala aende akuletee maradhi, wewe umejichunga, afadhali umwambie kama wewe huwezi tosheka, ongeza kuliko uniletee maradhi. 21:15 Biblia inasema.
Kwa hiyo hata kama yupo usimuonee nini, mwambie aongeze tu.
Oh.
Asiwe anamuweka huko kando ati asiwe anamuweka huko ati ni mpango wa kando. Unajua anaweka labda kando ni mpango wa kando, utakuja kustukia wakati ni too late. Tafadhali ujue mapema. Sikiza habari na
Hamna. Tuambie neno hilo.
Akiwa mtu yuna wake wawili,
Biblia inasema mtu akiwa ako na wake wawili. So inaelezea kuhusu wake wawili. Pale ulikuwa unasema kupenda sasa.
mmoja ampenda, mmoja hampendi.
Unasikia akiwa na wake wawili na mmoja anampenda na mwingine hampendi, inaelezea namna atakavyogawa mali. Lazima yule hampendi agawe sawa na huyu mwingine, hakuna kudhurumu. Ndio hivyo.
Na sasa nyinyi wakati mmeoa mbili, tatu, nne, je, mnawapenda wote sawa?
Haiwezi ukapenda sawa, inategemea na namna nafsi yako iko. Kuna yule labda anakuonyesha mambo mengine ya kiajabu ajabu, na nipata vizuri. Kuna mwingine unajua, wacha nikuibie siri moja. Wanaume wote hawapendi kelele. Wanaume. Sasa wanawake wengi wanashindwa kuvumilia wanaume. Wanaume ni kama tuseme wanaume wanakaa kama watu wadogo, yani nikitumia watoto wengine watasema na dharau, lakini ndio tuko hivyo wanaume, hatupendi kelele. So ukinapoingia kwa nyumba, oh, hujalipa nyumba, wewe uliniambilia hii, unaletewa kelele nyingi. Ndio unaona mwanaume anakaa, mwisho anatoka, kama hataenda kuoa anakaa kwa klabu, anakunywa mpaka saa 10 ya usiku ndio akuje nyumbani apate watu wamelala, kwa sababu wanaume hawapendi kelele. Hata kama utamwambia jambo, kwanza akija wacha atulie, kisha umweleze polepole, baba nani, pale tulikuwa tumeongea hivi, umefanikiwa ama bado? Pole pole tu atakufanyia kila kitu, na anapenda heshima mwanaume. Unanipata vizuri eh? So hizi vitu mingi wanawake wengi hawajui. That's why unaona bwana ameoa, alikuwa mzuri, hata hakuwa anakunywa pombe, amepigiwa kelele, ameenda kwa klabu, anakuja saa 9 ya usiku. Ama wewe hujaiona hiyo?
Okay, nimesikia hiyo.
Oh, umesikia hujaona, lakini umesikia iko.
Nataka kuelewa hii ni nini? Naona Waislamu sijaielewa.
Leta. Hii inaitwa tasbih. Inataja sifa za Mwenyezi Mungu. Inatumika na wazee. Vijana wanahesabu vidole.
Oh.
Kwa sababu mzee atasahau, that's why sasa inatumika hii.
Oh. Eh. Eh.
Inaitwa utepe.
Eh.
Unaona kwa Kiswahili. Iko kwa Biblia, ni nyinyi hamtaki kufuata.
Eh.
6:4 kitabu cha Kutoka, muonyeshe.
Inasema mwalimu wangu, sikiza Israeli,
Kumbukumbu ya Taurati 6:4.
Bwana, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Asante.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Asante.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako,
Unaona inafungangwa hivi kwa mkono, yafunge yawe dalili kwa mkono wako.
nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Sikiza, yatakuwa utepe. Utepe ndio haka kamoja kamoja ndio utepe, yatakuwa utepe machoni pako. Unaenda ukitaja majina ya Mwenyezi Mungu, lakini inatumika na wale watu umri imekimbia kidogo.
Au wale wanasahau.
Wanasahau sahau, memory haishiki vizuri, ndio wanatumia.
Oh. Oh.
Kama hawa vijana wanaweza tumia, hawa ni vijana wadogo wanaweza tumia.
Okay. Sawa sawa. So
Mimi nakuja hapa kwa Krismasi kabla huja nini ingine. Hii Krismasi huwa mnasherehekea nini?
Na mnakula biriani peke yenu hamtualiki.
sisi tunawaalika, lakini nyinyi mnatualika sana kuliko vile tunawaalika.
Sasa hii Krismasi ni nini mnasherehekea?
Sasa hii Krismasi kwa vile mi naelewa kama Mkristo mwenye sio mwalimu ni that first of all sisi wote tumeumbwa na Mungu, tumeletwa duniani na Mungu, na ndio maana mi nawa welcome sababu najua at the end of the day sisi wote Mungu ni ule mmoja tu.
Kabisa. Kabisa, Mungu ni mmoja.
Sasa hapo chini ile vile tunapanga mambo yetu hapo sasa ndio tofauti inakuja.
Sasa Krismasi ni nini?
Sasa Krismasi tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristu ambaye ni mwana, according to sisi Christians, ni mwana wa Mungu ambaye alitolewa aje duniani afe, ndio kifo chake kilionyesha kifo cha dhambi zetu, dhambi zetu zikaisha, na alipofufuka tukakuwa wasafi. Kwa hiyo hiyo kuzaliwa yake sasa ndiyo Christmas, sababu tuko na ingine inaitwa Easter ambayo sasa ni wakati wa kifo chake ambapo alikufa ndio aturehemu sisi. Kwa hivyo ni ile siku alizaliwa tunasherehekea, sababu mwokozi wetu wa Kristo alizaliwa Christmas Day.
Asante. Na je, mchungaji usaimuuliza wakati wote akakuambia Krismasi imeandikwa kwa Biblia au vipi?
Ah, hapana, kando sijamuuliza, lakini tunaisoma kwa Biblia.
Asante sana. So ile kitu nimeona 25th December Krismasi ni mtu aliachiliwa kutoka gerezani, si kuzaliwa kwa Yesu.
Eh.
52:31 Yeremia, tumsaidie dada yetu.
Hebu nione.
Angalia mwenyewe Krismasi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Muonyeshe kabisa aone na macho yetu yake.
Wakristo wenzangu hapa wanasema
Ni Yeremia 52:31. Wanasherehekea mtu aliachiliwa gerezani. Sikiza inasema
Hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi,
25th December nini kilichotokea?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Hii ni Biblia, lakini pia Biblia inatuambia alizaliwa Yesu Kristu hiyo siku.
Biblia hii.
Ni wapi?
Ni wapi kumeandikwa about birth of Jesus Christ?
Na nadhani hawa Gen Z hawawezi kosa.
Huwezi kosa, kuna
The birth of Jesus Christ.
Ni wapi
Angalia.
masomo una Google
Yesu imeandikwa Christmas?
Gen Z,
unaangalia tu.
Yesu alizaliwa Jerusalem, mjini wa
mtusaidie na hiyo.
Hii ni mtende.
chini ya mtende.
Mtusaidie nyinyi Gen Z, hamwezi kosa hiyo. Kama Yesu kazaliwa, hawezi kuwa amezaliwa Krismasi Disemba. Kwa nini? Mimba imekuja mwezi gani? 1:26 Luka. Hebu sikiza, Biblia inasema mimba imekuja mwezi
Inasema mwalimu wangu, mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Na ndio unaona si Wakristo wote wanasherehekea Krismasi. Kuna kanisa inaitwa SDA hawasherehekei Krismasi, wa Sabato hawasherehekei.
Labda kulikuwa na tashwishi kidogo katika recording vile mambo ilitendeka.
Ndio hiyo recording sasa. Sikiza ni ilitendekaje? 1:26.
Mwezi wa sita
Ushike vizuri, mwezi wa sita.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Jina lake kwa mwanamwali wa mbari.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Mariamu anaambiwa mwezi wa sita atachukua
Mimba.
Wewe ukipata mimba mwezi wa sita utazaa mwezi gani?
Na mimi nasema labda kwa kurekodi walirekodi wrong. Labda alipata mwezi wa tatu. Labda yani waliandika wakaweka ka mistake kidogo.
Sasa hapo kwa Kamestic hawakuandika, hakuna mahali wanasema Yesu alizaliwa 25 December, hakuna kwa Biblia mzima. Na ndio nikakwambia uliza hata mchungaji wako.
Kwa hivyo ni kama tuliamua tu hiyo siku basi tuwe tunasherehekea hiyo siku.
Sio nyinyi mliamua. Krismasi ni kitu kilichotengenezwa ambacho wanasherekea mambo tofauti na si kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa sisi kwa roho zetu tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Lakini kwa maandiko
Ila kama kuna jambo ingine lililopangwa na huko, sisi hatutambui hiyo jambo.
Mnaitambua
Tunatambua Yesu tu.
kwa sababu pale kuna Father Christmas. Wakati Yesu hakuwa na baba, ule Father Christmas ametokea wapi? Hayuko kwa Biblia. Kuna miti ambayo mnaita Christmas tree, haiko kwa Biblia.
Kama nina moja kwangu.
Uko na kamoja kwako eh? Na haiko kwa Biblia.
Hii Biblia, hii muti ni sababu Yesu alizaliwa kwa ng'ombe. Si unaona kwa mahali ng'ombe zinalishwa. Kwa hivyo tunapoweka mti tunataka kusema tunakubaliana na hiyo jambo na tuna relate na kama alizaliwa kwa kichaka. Tunaweka kamti hapo na tunaweka zawadi hapo chini ya mti kusema Yesu alipozaliwa aliletewa zawadi.
Asante. Je, hao wanafunzi wa Yesu 12, kuna mmoja labda alisherekea kuzaliwa kwa Yesu au Paulo alipokuja alisherekea kuzaliwa kwa Yesu? Imerekodiwa ndani ya Biblia au sehemu yoyote?
Sijui.
Unaona, sasa wale hakuna mahali walisherekea na nyinyi mnasherekea, so muko kinyume na Yesu na wale wanafunzi wake. Ndio tunawaambia mrudi kwa Yesu, muwe Waislamu kama Yesu.
Yeah. Okay. Sawa basi sasa.
So tumefurahi kwanza sana kukusikiza, na maswali yoyote ungelikuwa nayo ungetoa yote kwa roho.
Yeah.
Yote
Kazi yetu kukufundisha, kuamua ni wewe.
Mna swali nyinyi?
Mtu yoyote Minoo uko na swali?
Mino ako na swali?
Karibu Minoo hapa,
Karibu karibu.
Haya, kitu swali lingine.
karibu hapa.
Hii video itatumika aje?
Hii tunaweka kwa ajili ya kuelimisha tu watu, tunaweka kwa YouTube kuelimisha watu na kuonyesha watu Waislamu na Wakristo wanazungumza, si maadui.
Wanaongea
Sababu kuna watu wanachuki sana ya Waislamu na Wakristo.
na mwenye atahitaji kuirejea anaweza kwa YouTube
Ni elimu ni elimu tu ya kufundisha
Salim
Salama Dawa,
watu,
Dawa, andika tu Salim Dawa utapata.
Salim Dawa Kenya,
unaelimika tu.
Salama Dawa.
utaikuta hapo. Kuna wengine watapata faida.
Yaani kuna mtu labda anadhani Waislamu kukaa na Wakristo ni jambo haiwezekani. So mkiweka katika
Salim Dawa kwenye YouTube.
utaiona tu, utamwekea hata dada hapa aone.
Ni ziko mbili, Salim Dawa, Salama Dawa.
Hebu tumsikie. Ah, kuja hiyo moja ndio nataka uulize hiyo moja. Hiyo moja tu uliza nikusikie.
Nauliza, mnaamini mtu akikufa yuaenda wapi?
Oh.
Asante, ana swali nzuri sana. Tunaamini mtu akifa anaenda wapi? Kuna watu wanaambiwa mtu akifa anaenda mbinguni, na hii swali hata nikiwa mdogo, mi nimelelewa katika Roman Catholic. Usione kama nimezaliwa nikawa pale Muislamu, hapana. Nilikuwa Roman Catholic. Tulikuwa tunaambiwa ati mtu mbaya akifa utaenda kwa shetani. Hiyo ni uongo, hakuna kwa shetani. Hakuna kitu inaitwa kwa shetani. Shetani hana chake. Watu wote wanaenda kwa Mungu.
Uwe Muislamu uwe usio Muislamu, wanarudi kwa Mungu. Kisha kuna maisha ya kaburini. Unanielewa eh? Kuna maisha ya kaburini, utaishi mpaka siku itapigwa baragumu, watu watafufuliwa, kisha watahukumiwa. Wazuri wataenda paradise, wabaya ndio wataenda motoni.
Siku ya Kiyama.
Na anayepeleka watu motoni
Ati hapo mahali panaitwa aje? Hapo mahali ambapo wanaenda panaitwa aje?
Jehannam.
Eh, wote wote kwanza wakifa.
Watu wabaya wanaenda Jehannam. Wote
Wakifa wanaenda baras, wanaenda kaburini.
wanaenda Barzal, wote wanaenda Barzal.
The day of judgment.
Alafu kuna siku ya Kiyama. Kiyama ni judgment day, tunafufuliwa wote uwanja moja. Tena watu wanafufuliwa wakiwa uchi, hakuna nguo. Alafu watu waliotenda matendo mazuri Mungu anawaingiza paradise, waliofanya matendo mabaya Mungu anawapeleka motoni, na watakaowashika kuwapeleka motoni ni malaika wa Mungu, sio malaika wa shetani. Hapana, hata shetani ataadhibiwa motoni.
Nina jambo.
Leta.
Okay, oh, lakini nyinyi ni Waislamu, mimi si ni Wakristo.
Sema tu.
Sisi kama Wakristo tunaamini Mungu anatupenda sana sana sana, na anatupenda kuliko mzazi wa mtu anavyopenda mwanawe.
Leta yoyote. Kabisa.
Na wewe unaamini hiyo?
Sawa?
Naamini kabisa anatupenda zaidi.
Sasa wakati watoto wako wamekukosea, unaweza wachoma,
Watoto wakinikosea mimi siwezi wachoma, lakini nawachapa.
lakini Mungu hatatuchoma.
Mungu atachoma watu kwa sababu katika kuchoma ni adhabu, ni kuadhibu wale watu waliokuwa wanafanya maovu, kwa sababu umepewa mlango wa kutubu. Sisi Waislamu ukifanya dhambi unaambiwa utubu kwa Mungu, urejee kwa Mungu. Ya sio kusema ati dhambi yako imebebwa na mtu yeyote ama nini, unarejea kwa Mungu.
Lakini leo nikiwa nikitubu saa hii, dhambi zote zimesamehewa. Nikitenda zingine naenda nikitubutubu nikitubutubu.
Hautafanya kwa mchezo, sio makusudi, haufanyi kwa makusudi,
Maksudi.
Yes.
ni ile umeteleza kama mwanadamu, ndio unarudi kwa Mungu unatubia.
Yeah.
Lakini ukijua kama kwa mfano unajua kuiba kitu ya mtu ni makosa, alafu unasema wacha niibe nitatubu, hiyo ni makosa, hiyo ni ya kuzoea.
Hiyo ni makosa. Lakini ukiwa tu unaishi, kuna muda umeteleza na hukujua hapo sasa una okay.
Ukiteleza inakubalika tauba. 33 40 39 39 53 Qur'an.
Yale unajua na yale hujui.
Sikiza Mungu anatuambiaje katika Qur'an. Na huyu dada yetu pia angekuwa Muislamu, buibui yake ningempatia tu.
Hapa mwanzo tutaongeza tu, atakuwa anaitwa ana jina zuri anaitwa Mina.
Iko tena nzuri. Sikiza inasemaje? Anaitwa Amina. Tena tunakuita Amina tu. Unaona? Yaani jina yako nzuri. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Unasikia? Mungu anasamehe dhambi zote. Kama ulifanya dhambi huko unajua, unaambiwa urudi kwa Mungu, Mungu anakusamehe.
Na ile unajua pia yote unaomba.
Unanielewa? Hata ile unajua, unaomba Mungu anakusamehe. Mungu hawezi kosa kukusamehe, ndio anatupenda sana, na ndio amekupenda wewe, anataka pia uwe Muislamu. Anawapenda wote.
Anapenda niwe Muislamu kweli?
Sikiza Mungu anasemaje kama anapenda uwe Muislamu. Qur'ani 2 100 kumi, mia, Qur'ani 2 100, ama tuende tu Qur'an 3:5 kwanza, 5:3 kwanza. Tumfunze dada kidogo tu, ama Qur'ani 2:138 kwanza. Mungu anataka uwe Muislamu. Yaani Mungu ndo anakupenda hivyo. Sikiza anasemaje? Na sijui huyu alienda kuangalia ya Christmas, umeipata? Oh, hukupata.
Yeah.
Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Asante.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Yaani Mungu anasema tukue na sisi Waislamu. That's why nakwambia na wewe ukuwe Muislamu. Mungu anataka uwe Muislamu. Quran 5:3. Mungu tena amekupendelea Uislamu uwe dini yako. Na Uislamu ndio stara ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Ukifa ukiwa Muislamu mwanamke, hauwezi wekwa mwili yako iende ikaonwa na wanaume, hapana. Inaoshwa na wanawake, kisha anafungwa na sanda, wanachukua wanaume wanazika. Lakini ukifa kama si Muislamu utawekwa mochari na labda hata kijana ndio anapokea mwili, kijana mdogo. Alafu lazima ukatwe mochari huku ndio uwekwe dawa zile za fridge.
Unaweka kwenye kama soda.
Unaona eh? Lakini Muislamu akifa hakuna mambo ya kupelekwa mochari, labda apelekwe
Mnazika hivyo haraka haraka, mbona sikujua hili?
lazima haraka haraka. Kwa sababu ukiweka mwili siku mbili tatu mwili
Kama siku mbili ama moja.
Asubuhi jioni.
itanuka.
Kwa hivyo mtu akifa saa hii mnazika saa ngapi lini?
Wakifa saa hii sasa, kwa saa ni usiku, tutakuzika kesho. Anawekwa tu pale kwa nyumba, anazikwa kesho. Watu wanatangaziwa, anakuja kesho, anaenda anazikwa. Mwanamke anaoshwa na wanawake, mwanaume anaoshwa na wanaume. Na kuoshwa kwenyewe sio kutolewa ati matumbo venye mnaambiwa, hapana. Inachukuliwa maji hivi, inamwagiliwa polepole, kisha amefunikwa uchi wake, haionekani hata na wale wanawake. Wanamuosha vizuri, alafu anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, kwa sababu sisi hatuvalishi watu suti wala viatu, hapana. Anavalishwa hiyo kitambaa, anaenda anazikwa. Hakuna sanduku na hakuna gharama ya mazishi ati mnaweka ati budget ni 50,000 ama nini, hapana. Mtu kufa kuzikwa hata 5,000 haishi. Muislamu.
Kuweka disco matanga.
Disco matanga sijui Casket hakuna.
Hamna hata casket.
Ya kazi gani casket?
Kwani mazishi au ni kuharibu mazingira?
Hiyo ni kupoteza pesa. Hiyo ni kupoteza pesa. Casket ni kupoteza pesa. Umenunua casket ya 200,000. 200,000 ungepatia hata maskini kama nyinyi mmejitoshelesha. Patia maskini wainue.
Au labda marehemu alikuwa na mtoto.
Because ikienda itaenda kukuliwa na mchwa. Hakuna faida pale.
Kwa nini mnafikiri Waislamu kidogo mnaogopa?
Waislamu tunaogopwa kwa sababu watu waliweka propaganda kuhusu Uislamu, ubaya ya Uislamu, kitu ambao hakuna. Kwa mfano mi kabla sijakuwa
Yani vyombo vya madola.
Muislamu niliambiwa ukitaka kuwa Muislamu lazima uende utolewe suruali, uiname, upigwe na mayai 7 iliyooza kwenye makalio.
Kwenye makalio
Hiyo ndio propaganda tulikuwa tunaelezwa. Sasa ilikuwa unaogopa kuwa Muislamu kwa sababu unasema nitaendaje kupigwa na mayai 7 iliyooza tena nimetoa suruali.
mara majini.
So ilikuwa ni propaganda. Alafu wengine wanakuambia ati Waislamu lazima uwe na jini. Hii yote ni propaganda. Jini.
Kuna wenye wako na jini?
Ndio nasikia watu wakisema, na mimi sijaona kwa msikiti pepo toka. Kanisani ndio naona pepo toka.
Oh, si tunatoanga pepo.
Mimi naonanga mkitoa, msikiti naona pepo toka. Unaona?
Pepo ikitoka inaruka ikienda
Wow.
So ni propaganda nyingi ambazo zilikuwa zimewekwa kuhusu Uislamu. Unaona?
Lakini kidogo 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 Waislamu nafikiri ni kama sifa yenu kidogo kwa wenye wasiotaka kujua iliharibiwa na Al-Shabaab, Boko Haram, whatever. Hiyo sababu sasa inafanya ya Al-Qaeda.
Al-Qaeda, ISIS.
Kwa nini ni Waislamu hiyo maneno wako nayo?
Nimekueleza kabisa hawa kabisa.
Kwa nini si vikundi za Wakristo? Ndio nataka watu mconvert mkuwe Wakristo sasa.
Nakueleza hivi. Hizi vikundi ukifuata zaidi, kikundi kama ISIS unaona imetengenezwa na CIA na walikuwa wametengeneza kwa sababu ya Russia. Walikuwa wanataka kubomoa mambo ya Russia. Haikuwa kikundi imetengenezwa kwa sababu ya nini, lakini waliposhindwa kuidhibiti wakaitangaza tena ni kikundi haramu. Hiyo maneno yalisemwa na Bill Clinton, ule mwanamke alikuwa anataka kusimama, alisema sisi ndio tulitengeneza.
Hillary Clinton.
Hillary Clinton anasema sisi ndio,
Na kwa nini wanakuwa rahisi kukua hivyo, kukubali mambo Waislamu?
kwa sababu kwanza wanatumia a lot of money, alafu wanatafuta wale vijana ambao hawako na ajira. That's why they use those boys. Wale ambao hawana ajira wanatafuta wale vijana hawana ajira wanawapatia.
Na Waislamu hawana makampuni ya silaha,
Ndio unaona silaha wanamwaga kama maji. Kwanza hizi silaha wananunua wakitoa wapi?
ni makampuni ya Wakristo.
Nani anawapatia? Unaona? So ni kuna siri kubwa behind that. Sawa eh? Na ukiona kama Rwanda pia kulikuwa na genocide, waliouana wengi walikuwa ni Wakristo. So hatuwezi kusema Wakristo ni wauaji, hapana. Enda kama hapa Kongo.
Kongo,
Kongo tangu nizaliwe ni vita. Mpaka leo kuna vita Kongo. Hata jeshi ya Kenya kuna wakati ilikuwa huko imerudi. Ni vita. Nini wanapigania? Kuna zile dhahabu. So wale wana create war ndio waweze kuiba zile resources. So vikundi mingi ukiziona zikiwekwa, lengo na makusudi, kuna background yake, kuna vitu inaibiwa katika hiyo nchi. Yeah.
hata Uganda wamepigana miaka mingi.
So usione kama wote ati wanapigana kwa ajili ya Uislamu ama nini, hapana, ni kwa sababu wana resources wanaiba kutoka kule.
Hata mwalimu kuna ile ilikuwa inaitwa Irish Republican Army ya Ireland, walikuwa wanapigana na Waingereza, wanaibuana.
Unaona? Na kuna hiyo Irish walikuwa wanaenda wana nini, ndio hiyo. So wanakuwa na hidden agenda, ndio wana create ile war ili waibe resources za watu. Hata Kenya ni venye hatuna resources nyingi. Tukipata resources nyingi, ungeanza kusikia tena kumeanza kutoka Farkas kwa sababu wanataka kuchukua ile resources.
South Sudan wanapigana sasa hivi
South Sudan wanapigana nini? Sio ati kwa sababu ati wanachukiana, hapana. Kuna dhahabu pale South Sudan na kuna mafuta Darfur ndio inaibiwa. Gaddafi, angalia Gaddafi wakati alisema Afrika tushikane tuwe kitu kimoja, walimuua wakasema ni terrorist. Gaddafi hakuwa terrorist. Gaddafi alikuwa ni president, alikuwa nchi ambayo ilikuwa haulipi bili ya stima, ilikuwa ni Libya.
Nchi ambayo ilikuwa unapewa mpaka dividend ya mafuta ilikuwa ni Libya. Watu walikuwa wanaishi vizuri, lakini mzungu alipoona hapa watu wanaishi vizuri, alafu Gaddafi amesema Afrika tushikane, tuwe continent moja, tusaidiane, tuwe tuko na resources. Wakaona huyu anachanua watu, acha tumuue, wakasema ni gaidi.
Lakini Gaddafi aliua watu sana kwa vita.
Wapi? Gaddafi hajaua watu. Gaddafi ametengeneza ile nchi.
Vita gani ameshawahi kupigana Gaddafi?
Gaddafi, okay, Gaddafi sikumbuki vizuri story ya Gaddafi, lakini nikimkumbuka namkumbuka kama very bad leader.
Muammar Gaddafi alikuwa ni rais wa Libya. Hiyo ni vitu ya kuframe, vitu ambayo imefremiwa.
Hai?
Gaddafi hajaiua watu kule, alikuwa the best president in the world, lakini walimuua kwa sababu ya hizo resources wanataka kuchukua.
Gaddafi hajai kunini.
Yeah.
Mm.
Any other question?
Okay.
Ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu ni free pia, hakuna membership card wala nini.
Nafikiri nime
Alafu mimi kuna unatamka shahada, unasema Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
nataka kujiunga nafanya nini? Mimi kama Muti Janet najua Mungu ni mmoja.
Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Kesho buibui iko hapa
Oh, kesho mnaniletea buibui mara that that.
Kwa raha sana.
Naanza kuvaa mimi, naanza kusoma ka
Kwa raha sana. Kwa raha sana.
kabisa.
nani.
Unaanza kusoma Qur'an.
Sasa nitamke mimi nitamke.
Ako tayari atamke. Alafu kuna swali moja pia nilikuwa nataka nijue.
Sasa
Uko tayari kutamka kwanza? Maana shahada hatucheleweshi.
Hapana, siko nitakuwa wacha nisome
Usione haya, usione haya.
Unafanya research. Asante.
kidogo kuhusu Uislamu.
Kuna swali nilikuwa nataka niulize kutoka kwako.
Mm.
Mimi naona mimi inshallah kesho utamletea tukipita. Kuna kitu naona mna nini?
Wewe mtaniletea.
Kwa mfano wewe si unaenda kanisa?
Mimi naenda kanisa lakini si sana.
Sio sana. Huwa mnatoa sadaka.
Sadaka yes inatolewa. Naenda kama nyumbani naenda kanisa sana.
Wewe pia huwa unatoa?
Huku yes natoa wakati niko kanisani.
Na hii sadaka nani huwa anakula?
Hii sadaka huwa inasaidia makanisa kuexpand na inalipa wachungaji wetu, wapasta.
So mchungaji anakula ile sadaka, manake akilipwa atakula.
Akilipwa atakula. Hii la kwanza inaenda kwa bishop yote. Inaenda inagawa. Kuna ile itaenda kulipa wachungaji na kuna ile inaenda kufanya maendeleo ya kanisa.
Asante sana.
Mm.
So hapo ndio naona sisi huwa tunatofautiana. Sisi Waislamu huwa tunatoa sadaka.
Uh-huh.
Hata saa hii tunaambia Waislamu wa support katika kazi zetu ambao tu huwa tunafanya, lakini sadaka kuna watu maalum wanafaa kukula, sio kila mtu anafaa kula sadaka.
Mm.
Sikiza, Qur'an inasema nani anafaa kula sadaka? 9:60 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Qur'an inatuambia sadaka inafaa kupewa maskini, sio kupatia mtu ana uwezo. Sasa unaposema mchungaji anafaa kupewa sadaka kule, wachungaji wengi mimi najua wanaenda na Lexus. Lexus saa hii ambao nimeona 500D inatoka almost 24 million ama 22 million. Mtu ambaye ana afford gari ya 22 million sio maskini, so hafai kula sadaka. Sadaka inafaa kupewa maskini, wale watu ambao hawajiwezi watolewe katika umaskini angalau waweze kujiweza.
Maskini.
Unanielewa?
Hiyo nakubali.
So ndio isiwe kanisa watu wengi wanafungua kwa ajili ya kujinufaisha.
Mm.
That's why unaona
Mnakubaliana na fungu la kumi hizo?
fungu la kumi hakuna kitu inaitwa fungu la kumi, inaitwa zaka na inatolewa mwaka mara moja.
Mm. Mm.
Waislamu wanatoa na ni 2.5, na hiyo hutoi 2.5% kwa ile pesa utakayotoa.
Mm. 2.5%.
Kwa mfano, mwaka mzima umeuza hii duka yako umepata 300,000. Hiyo 300,000 lazima kwanza utoe expense, ulipe hiyo nyumba, utoe uweke budget ya nini, ile faida imebaki, ile watu wanachukuanga maybe wanapeleka bank, yani ile faida imebaki, ile imebaki, hiyo ndio unatoa 2.5, na ukitoa unapatia bado maskini,
Mm. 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 Unapea maskini.
lakini huwezi peana nje kama hujaanza kwenu nyumbani.
Mm.
Charity begins at Iwezekani wewe ndio tajiri kwenu, wale wengine ni maskini, hata hawezi kupata kitu ya kula chakula.
Home. Mm.
Hiyo unawadhulumu, kwa sababu Mungu kuna kisababu alisababisha uzaliwe katika ile family. Kwanza unaanza kuwasaidia hao.
Mm.
Afadhali useme mtu ameshindwa kujisaidia, lakini ulijaribu kumsaidia ile inatakana.
Mm.
You understand eh?
Sawa.
Isiwe unajua kanisa siku hizi naona mtu anafungua kanisa anaweka picha yake na ya mke wake, so inakuwa ni kama property ya family, ni makosa.
Mm.
Pia katika nyumba ya Mungu hufai kuweka picha yako na ya bibi yako. Alafu watu wanafungua kanisa nyingi wakati ingine haijajaa, kwa sababu kila mtu anakimbilia sadaka na hiyo fungu la kumi wanasema. Alafu nyinyi mnaambiwa fungu la kumi unatoa mwaka kila mwisho wa mwezi. Hiyo ni wizi.
Mm.
Kila mwisho wa mwezi ni wizi. Biblia inasema utoe lini? Kumbukumbu ya Taurati.
Hebu niambie hiyo ya Biblia.
Fungu la kumi sio kila mwezi, ya kila mwezi ni wizi. Unafaa utoe lini? Kumbukumbu ya Taurati. Muonyeshe baba.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi
14:22 Kumbukumbu ya Taurati. Usiache kutoa sadaka ya fungu la kumi.
katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Unatoa mwaka baada ya mwaka, sio mwisho wa mwezi. Ya mwisho wa mwezi uliza mchungaji wapi imeandikwa.
Ni wizi huu.
Hiyo ni wizi, wanakuibia. Kwani mwisho wa mwezi unalipishwa uhai? Hapana. Ya mwisho wa mwezi usitoe. Tena ukitoa hiyo fungu la kumi unafaa ukule na kina nani? Enda hapo 28. Sio matajiri.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako.
Asante.
Na Mlawi
Unakula na Mlawi. Walawi ni watu walikuwa hawagawiwi mali kwao.
kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe.
Unasikia wale watu unawapatia ni mjane, maskini na wale mayatima. Mayatima ni watoto ambao wamekufiwa hawana baba wala mama. Kumbukumbu ya Taurati inaitwa Deuteronomy.
Gani, kitabu gani? Deuteronomy 14.
Chapter 14 verse 22 uteremke mpaka mwisho.
Nitasoma.
Hakuna kutoa kila mwisho wa mwezi fungu la kumi, ni wizi.
Sawa, nimejua.
Tena sio wizi tu, ni wizi wa mabavu.
Pole sana. Unajua umeibiwa sana. Umeibiwa sana, pole lakini.
Oh.
Na alafu unafaa kupea maskini.
Yangu napeanga maskini sana.
Kama ni maskini uko sawa.
Sana.
Wewe tafuta tu maskini, wewe ni Muislamu inaonekana.
Wewe ni Muislamu mzuri.
Enda patia maskini kwa sababu wewe ndio unajua maskini ni mgani. Lakini wewe unaenda kupatia mtu anaenda na Range Rover. Range Rover unajua ni 40 million.
Haki. Range Rover ni pesa mingi.
40 million. Mtu amenunua gari ya 40 million alafu wewe unampelekea 2,000. Sitakuwa kidogo mahesabu upigi vizuri. Because ule wa 40 million ndio anafaa akupe wewe.
Kwa hivyo vile mimi nimekuwa nikipeana niko tu sawa.
Wewe kama unapeanga maskini iko sawa na uendelee kupea maskini.
Ni shahada tu imebaki kutamka.
Hata saa hii kwa hii gari yangu kuna tishu, sabuni inaenda kwa children's home kesho.
Mashallah. Na naona una gari nzuri mashallah.
Tunapeana kesho.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Sasa ni shahada tu imebaki.
Sasa kama unapeleka kwa mayatima, hiyo ndio inatakana sasa.
Kesho.
Peleka kwa mayatima, wajane na pia wale maskini. Kuna maskini mtu analala njaa na nini, unawainua, hiyo inatakana hiyo. Sasa hiyo ndio sadaka ya ukweli. Lakini ile ya kupelekea ati mtu amenona ameshiba, hiyo ndio unatupa bure. So karibu sana katika Uislamu. Wewe ni Muislamu mzuri sana. Kama unapeleka kwa mayatima, Muislamu mzuri sana.
Kweli.
Sasa kitu nimeona kidogo tu ufuati Biblia. Ndio nimeona ufuati.
Oh, sababu sivai kitu kwa kichwa.
Hata sio kuvaa tu peke yake. Hata hii pia unakataa.
Mimi nafuata Biblia. Hebu niambie ni wapi sasa?
Timotheo 2:8. Tumsaidie hata hiyo. Hata hiyo pia hafuati. Watuoza nitakuja baadaye. Hii 2:8 ndio naona ufuati.
Hebu niambie. Ni wapi sasa?
Hii ya 2:8 Timotheo. Alafu uende usome hizi maandiko peke yako pole pole, fanya research kwa sababu watu wengi alafu acha nikwambie hapo kwa sadaka.
Najaribu.
Ndio nikapenda Uislamu nikasilimu. Angalia katika Uislamu anaweza kuja waziri ndani ya msikiti, huwezi kujua kama waziri yuko kwa sababu hakuna kiti ya special guest. Watu wote wanakaa kwa mkeka. Akija waziri amechelewa, anaswali hapo nje. Lakini kanisani akija MCA na we maskini uko kiti ya mbele, unaambiwa hebu ondoka, kuna mkubwa, uende huko nyuma. Kwa sababu gani? Wanajua huyu MCA atatoa kitu mzuri, si ndio?
Kuko hivyo kweli. Kuko hivyo.
Hiyo iko hiyo ni madharau kwa Mungu. Hakuna mkubwa wala mdogo.
Kwenyu hakuko hivyo.
Kwetu anakujanga waziri na ni Muislamu. Wako waziri wengi Waislamu, wako Joho akina nani ni Waislamu. Akija apate msikiti imejaa, amechelewa, anaswali pale nje. Na kwa msikiti hakuna siasa.
Hata rais sasa kama rais.
Siasa peleka huko nje, hakuna.
Hata kama rais ni Muislamu.
Ndio unaona hata rais kama wa Tanzania ni Muislamu, lakini hawezi peleka siasa kwa msikiti. Hakuna siasa huko nje. Ile ni area watu wanaabudu. Sasa sikiza hii ambayo ufuati moja. Nimeona hiyo ufuati. Sikia inasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume ndio waongoze ibada.
huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
Asante.
Moyo iko sawa.
Malizia, sio kwa kusuka.
Nywele nimesuka.
si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Oh.
So Biblia inakataza kushuka nywele. Nywele ambayo inakataza kushuka sio ile nywele yako original, ni hii nywele huwa mnaongeza.
So ile original yako unafaa kushuka ile original.
Oh, Kama ule.
Original yake kama huyo dada. Lakini hii ya kuongeza, nataka we ni mtu umesoma, fanya research. Utapata hii nywele ya kuongeza inaletea wanawake wengi maradhi kwa kichwa na ngozi. Alafu hizi nywele huwa zinanyolewa, zingine zinanyolewa maiti zinakuwa preserved, na zingine zinatengenezwa na makongo zinawekwa chemicals. So inafaa ulee ile nywele yako original, hata kama itafika kwa mgongo ushuke hiyo original.
Na ikikataa.
Haiwezi kataa. Mungu ameumba kila mtu anamea nywele.
Kidogo inakataa. Ona yake imekataa.
Unaitengeneza hii ijakataa ni vyenye hajaiachilia miaka 10.
Hii iko na miaka 10 hiyo unaona hapo.
Ai, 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 anafaa avumilie tu, ile original ndio inatakana. Hizi za kuongeza huwa zinaleta madhara hata kwa kichwa. Wenda ufanye pia research yako, utaona zinaleta madhara na ni madhara mingi sana inaleta. So the original ndio inatakana.
Yes.
So tumefurahia sana kukupata.
Na mimi nimefurahia sana kuwaona na kujua that Mungu ni ule mmoja mmoja, the Almighty God.
Mungu ni mmoja na anataka uwe Muislamu.
Allah. Hata ni Muislamu. Kidogo sikosho mino nenge kitambaa nipe handkerchief.
Hakuna shida. So
Uko na swali? Huyu ako na swali kidogo.
aya, wacha tusikie hiyo kaswali kake. Kaswali kako gani?
Bodyguard.
Bodyguard mzuri.
Okay, nilikuwa nauliza, nasikianga wakisema Waislamu wakienda msalani hawatumii tishu, wanatumia maji.
Kabisa.
Sasa kwa nini?
Asante. Swali yake kwanza nzuri sana. Anauliza Waislamu wakienda kwa haja wanatumia maji hawatumii tishu. Na hiyo swali nataka tujibu na wewe. Kwa mfano uko na watoto wawili. Alafu hao watoto umeniacha mimi nao. Kwa mfano, sisemi ndio ukweli, mimi tuseme kwa mfano bwanako umeniacha nao kwa nyumba, ni mfano, ukaenda shughuli zako. Wale watoto wakajiendea haja. Nikatoa wote nguo, mmoja nikapanguza na tishu nikamvalisha nguo mpya, mwingine nikamuosha na maji safi nikamvalisha nguo mpya. Wewe mama yao ukaingia ukaniuliza, mbona hapa baba fulani nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu niliyepanguza na tishu ama huyu niliosha na maji safi?
Mwenye ulipanguza.
So tishu mnajua kabisa haimalizi uchafu. That's why unapotumia tishu jaribu kuangalia nguo yako ya ndani, utaona inabakingi na uchafu. Kwa nini? Kwa sababu tishu haimalizi uchafu, maji ndio inamaliza uchafu. That's why tunatumia maji kwa sababu inamaliza uchafu. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa ako na milima mbili, akienda haja kubwa, ukipanguza kuna kitu inaitwa friction, inaleta joto. Unaona eh? Unanipata vizuri eh? Mafunzo haina nini, haina aibu.
Aibu.
Unaona? So lakini ukitumia maji inatoa ile uchafu yote. That's why tunatumia maji. So maji ndio kitu muhimu sana. Biblia inasema utumie maji, Qur'ani inasema utumie maji kwa sababu maji ndio usafi. Biblia, wacha tuanze na Biblia 9:10 Waibrania. Biblia inasema utumie maji kwa sababu maji ndio usafi. Alafu unaosha na mkono wa kushoto, ukimaliza unaoga mikono. Watu wanasema ati sitaguza hiyo sehemu, kwani ukioga mwili si lazima uguze hiyo sehemu?
Imetoka mwilini mwako, ni mali yako hiyo.
Hiyo ilikuwa ni chakula, inakuwa ni waste. Sikiza inasemaje 9:10 Waibrania.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hii ni mambo ya kimwili, sio ya kiroho.
vyakula na vinywaji
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kufanyaje?
na kutawadha kwingine kwingine.
Unajua nini maana ya kutawadha?
Hapana.
Tena imesema kutawadha kwingine na kwingine, maana yake ni sehemu mbili zinatumika, haja ndogo na haja kubwa. Tawadha maana yake nini huko nyuma tujue nini maana ya kutawadha? Yaani
Tawadha, nawa au oga mbele ya kuswali.
Ala, kumbe kutawadha ni kunawa, na imesema ni sheria jinsi ya mwili, chakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine. So ukienda ukitumia nini, ukiingia kwa choo unaosha kwingine, kuna Githurai na kuna huku Rongai, unaosha na maji, unakuwa safi, sio kupanguza.
Si unapanguza.
Kupanguza imalizi uchafu, umeelewa?
Waislamu.
Usiogope sana maji, hata kama atakuwa ni ya nini.
Unaweka warm kidogo.
Natumianga maji. Sasa kuna jambo moja ambayo na admire sana kwa Waislamu, napenda vile mna observe maombi yenu. Nikienda pale Eastleigh naonanga saa kuna muda inafika na mahali kwingine ni wapi huku naendanga huku kwa nani huku Mombasa Road kwa Go Downs. Wakati inafika wanaweka mkeka, mtu anaomba, lakini sisi Wakristo hapo, mimi hata naweza sema hapo tunaanguka kidogo, hatufuatili. Mnaomba lini na lini na lini, na lazima muombe hiyo muda ama iko aje?
Lazima inakuwa tunaabudu mara tano kwa siku.
Five.
Asubuhi saa 11:20 tuko msikitini. Ikija saa 7 tuko msikitini, saa 10 tuko msikitini, saa 12:30 tuko msikitini na saa 2 ya usiku tuko msikitini. Alafu wamama si lazima waje msikiti, kuna nafasi yao kwa msikiti, lakini wana majukumu mingi, wanaruhusiwa kuswali nyumbani.
Na wewe kama hujaweza kufika msikitini unaweza swali mahali pengine.
Hata wewe kama hujafika msikitini, mahali popote kazini, unatandika mkeka, unaswali pale, inakubalika.
Swali na familia yako nyumbani.
Pata vizuri.
Mara tano.
Mara tano kwa siku.
Na mnafanya hivyo kila siku?
Tunafanya kwa sababu ni sheria ya Mungu na ni Qur'ani imesema. Pili, hatuchanganyikani na wanawake na wanaume pamoja. Wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Kama ni msikiti, wanawake wanakuwa pande yao, wanaume pande yao. Kwa kiwanja ya Idi, wanaume wanakuwa mbele, wanawake nyuma, kwa sababu inataka concentration ya ibada.
Negative na positive.
Ukiweka pamoja itatoka moto na utaanza kusema moto umewaka leo,
Oh.
Kumbe nyinyi ndio mmewasha.
moto ni kazi, na nyinyi ndio mmewasha hiyo moto. So wanawake wanakuwa kando, wanaume kando. Na Biblia imesema wanawake waswali kando na wanaume kando, lakini hamtaki, mnachangamikana.
Imesema okay.
Biblia imesema 12:12 Zakaria, muonyeshe. Tukimaliza tuende tukasali, hata time imefika.
Tumalizeni, tumalizeni.
Hata lakini nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi.
Lakini uko na maswali mazuri sana, na uendelee kulisha mayatima na uendelee kusaidia maskini. Hiyo ndio baraka utapata.
Hiyo ndio kazi ya baraka.
Na watu wa nyumbani pia usiwaache, na usilimu ndio upate baraka zaidi.
Alafu tena usilimu tutaleta
Na watu wa nyumbani usiwaache, Na watu wa nyumbani usiwasahau pia.
Oh, nikuwe Muislamu.
Baba na mama.
Niwasilimishe wote.
Inasema nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yao, peke yake. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Asante.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Basi ndio hiyo. Wanaume peke yao na wanawake peke yao. Mnapofanya jambo lolote, mkimaliza endeni nyumbani mkae pamoja. Unanipata vizuri? So karibu sana, tumekupenda na Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Na ni nyinyi wote pia.
Amen.
Nyinyi wote dada yetu na buibui yenyu nimeona ya huyu naona ni saizi gani ya huyu naona tutawaletea Qur'an inshallah, kwa sababu kesho pia tuko hii area ya Kizungu.
Wacha tusome Qurani.
Asante, iko kabisa. Na wewe unataka gani?
Nitawaambia.
Ama nikuje na buibui moja kwa moja?
Unaogopa Qurani?
Nikuje na buibui moja kwa moja.
Ah, ah, hapana bado.
Oh, asante. So tutaleta tulete kesho inshallah. Moja. Ni free haiuzwi, ni free haiuzwi.